Karibu mtazamaji wa TV1 katika kipindi chako cha Sports Vibe ambacho kinakujia kila siku kuanzia saa 12:30 mpaka saa 1:30 za usiku. Kipindi hiki tunaangalia michezo mbalimbali ambayo imetokea katika duniani lakini pia ndani ya nchi. Lakini kwa siku ya leo uko na mimi mtangazaji wako Happiness Moji. Siko peke yangu ndani, niko pamoja na wachambuzi wangu Samir Mbaraka pamoja na Counter Elasto Mgaya. Kipindi chetu kwa siku ya leo tutaangazia mchezo wa UEFA sana sana iliyochezwa jana kati ya Liverpool na Tottenham, lakini pia kati ya Man City na Tottenham na Liverpool pamoja na Porto. Tukianza na mchambuzi wetu Counter Erasto Mgaya, kwenye mechi ya kwanza kati ya Man City pamoja na Tottenham, lile goli ambalo wameweza kufungwa Man City, ulitegemea kitu kama kile ama kwa upande wako unaonaje huo mchezo?
Kiukweli kwa upande wa mpira wa jana, ukiangalia ile mechi kutokea mwanzo hadi mwisho, utaangalia tokea mwanzo Spurs waliweza kumudu Manchester City upande wa katikati, na Manchester City yeye sehemu ambayo anategemea ni kiungo. Kwa hiyo yeye Spurs aliweza kujaza viungo takribani watano. Kwa hiyo Manchester City hakuwa na namna nyingine yote ile ya kuweza kumpita kwa upande wa katikati kwa Spurs. Kwa hiyo ni sababu kubwa sana iliyomfanya Manchester City ashindwe kumshambulia Spurs. Kwa hiyo kukawa Spurs ukiangalia wakati wanaenda mbele walikuwa wapiti katikati, kwa sababu walijua Manchester City ampaki basi katikati. Alikuwa na mabeki wanne ambao hawaondoki muda wote, wapo katikati. Kwa hiyo alichokuwa anafanya ni kupiga mipira yote kwenda kwa Son. Son ana uwezo mkubwa wa kukimbia, ana uwezo mkubwa wa kupiga. Kwa hiyo ndio maana Son akipata mpira, yeye kazi yake ilikuwa ni kupiga chenga moja na kupiga shuti golini. Ndio maana ukiangalia alipiga kama attempt ambazo zingine zilikuwa ni off, zingine pia pamoja na ile ya goli, zote zilikuwa akipata mpira anapiga chenga moja anapiga golini. Kwa hiyo walikuwa na uwezekano mkubwa sana wa kuweza kumfunga kwa kupitia Son. Lakini Manchester City alikuwa anategemea upande wa Sterling, ambao Sterling alikuwa na wakati mgumu jana. Kwa sababu Sterling tunajua anapenda kutembea na mpira, na yeye tayari Spurs ana viungo wengi. Kwa hiyo walikuwa wanarudi wanamshambulia mtu mmoja. Kwa hiyo Aguero alikuwa hapati sana mipira pale katikati, na ukiangalia pia upande wa Kyle Walker naye pia alikuwa na wakati mgumu kwa sababu anacheza na Rose. Ukiangalia Rose ni mtu ambaye anamfahamu Kyle Walker. Umeona? Kwa hiyo muda mwingi walikuwa wanaweza kuwakaba Manchester City. Kwa hiyo Manchester City pia alikuwa na wakati mgumu.
Asante sana Counter. Kwa upande wako Samir, je, unaona ni formation ya Man City imeweza kuwafanya waweza kafungwa au ni ule uzoefu kwamba wameingia uwanjani wamejiamini kwamba tumewapiga watu 7, tumewapiga Chelsea 6, kwamba tunaweza na hii mechi tunaweza tukashinda kwa muda wote?
Asante sana. Kwa upande wangu nikiangalia Man City chini ya kocha Pep Guardiola walienda na approach nzuri, approach yao ya kawaida ya kila siku ya kumiliki mpira, kupiga pasi fupi fupi na kushambulia. Ila kwa upande wa Tottenham Hotspur chini ya Mauricio Pochettino, wao ikiwa ndo wanafungua ule uwanja wao mpya waloujenga hivi karibuni, wasingependa kuona kwamba wanafungua uwanja kwa vipigo. Kwa hiyo walitaka wafungue uwanja na kuonyesha mashabiki wao waliotoa sapoti jinsi gani wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa katika dimba lao jipya. Pep Guardiola approach yake ilitumia vizuri kwa kumwanzisha Sergio Kun Aguero na kujaribu kupumzisha wachezaji ambao walicheza mechi ya jasho kufa na kupona ya FA, kombe la FA dhidi ya Wolves na kupita. Kwa aliwapumzisha kina Kevin De Bruyne, wakina tunaona Bernardo Silva kuwepo kwenye mchezo kutokana na majeruhi. Approach ilikuwa nzuri, ila Sergio Kun Aguero alikuwa katika wakati mgumu sana baada ya kushindwa kuonyesha kile ambacho amekuwa kikionyesha kwenye ligi, na ilimpelekea hata kukosa kujiamini na kushindwa kupeleka mpira wa penati kimiani, kwa sababu alipata nafasi ya kupiga penati ambayo mchezaji Danny Rose aliunawa mpira katika box na kusababisha penati, akashindwa kufunga, na ilikuwa ni nafasi pekee kwa Man City kutangulia kuongoza katika mechi ile, na pengine matokeo yangekuwa kinyume na hivi ambavyo ilivyokuwa. Ila kwa upande wa Spurs approach yao pia ilikuwa nzuri, walikuwa wanacheza ule mpira wanasema wa counter attack, huku wakichanganya na pressing. Pressing maana yake ni kwamba unakaba kuanzia juu. Guardiola wanapenda Man City chini ya Guardiola wanapenda kuanza mpira nyuma, wanafanya kitu kinaitwa build up. Kwa hiyo sasa ile pressing iliweza kuwakamata vizuri Man City katika upande wa kuanzisha mashambulizi kwa Guardiola, na Spurs hatimaye kwa kuvumilia na kucheza katika mtindo ule ule na kufanya, anasema unatumia discipline, nidhamu ya mchezo, wamepata matokeo mazuri, matokeo tunaita matokeo chanya, na pengine Guardiola anaweza kuwa na wakati mgumu sana watakaporudia tena.
Kwa hiyo Samir, unaweza kusema kwamba Man City jana walikuwa kama Simba, walipata penalty moja ya bahati lakini wakashindwa kuifanyia kazi.
Naweza nikasema tofauti kwa sababu John Bocco alipaisha, Guardiola alimpa kipa.
Okay, tupate mapumziko mafupi kisha tunaendelea na kipindi chetu cha Sports Vibe. Usiondoke kando ya TV yako. Karibu tena mtazamaji wa TV1, kipindi hewani ni Sports Vibe, lakini katika siku ya leo tumeweza kuongelea kwa mara ya kwanza tumeweza kuona michezo ya nje ambayo imechezwa ya UEFA ilivyochezwa pamoja na Liverpool ambayo jana iliweza kushinda, lakini pia Man City ambayo ilipoteza katika uwanja wake wa nyumbani. Kipindi chako kinakujia kila siku kuanzia saa 12:30 mpaka saa 1 usiku. Tumerudi sasa hivi, lakini tunaenda kuangazia kitaifa. Tumeona mechi ya mabingwa barani Afrika kati ya Simba na TP Mazembe, klabu ambazo zina historia kubwa. Ukiangalia Simba ndio ilimuuza Samatta kwa TP Mazembe, lakini TP Mazembe nao wakaweza kumsafirisha Samatta mpaka sasa hivi tunaweza kuona mafanikio yake. Kwa upande wako Samir, unaionaje mechi iliyochezwa Jumamosi iliyopita? Simba wangeweza kupata ushindi ama draw walistahili?
Kimatokeo, kiuhalisia wa mpira, mpira una matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kutoa sare na kuna kushinda. Timu zote zinaenda uwanjani kwa lengo la kushinda, lakini pale zinapotokea na hatihati ya kuto kufungwa, wangependelea kupata sare. Na matokeo ya kufungwa ni matokeo ya kawaida katika mchezo ambayo yanatoa tathmini kwa timu kuweza kujipanga katika mechi inayofuata. Kwa Simba ilikuwa ni halali au nasema walistahiki ushindi katika mechi iliyochezwa hivyo juzi, lakini ile sare waliopata pia ilikuwa ni katika kule kuzuia wao kuto kufungwa, kwa sababu mchezo ulikuwa kwa upande mmoja. Kipindi cha kwanza kulikuwa kuna mashambulizi TP Mazembe walifanya, pengine yangeweza kuwagharimu Simba Sports Club, lakini pia vile vile Simba nao walipata nafasi na wamezichezea, na kama unavyosema mpira ni mchezo wa makosa. Unapokosea wewe, mwenzako anaweza akatumia makosa yako kukuadhibu. Matokeo yaliyopatikana ya sare ya bila kufungana, yale yalikuwa ni matokeo halali kabisa ya mchezo, na jinsi mchezo ulivyoenda, TP Mazembe walikuwa na nidhamu ya mchezo, wameenda na approach nzuri, wachezaji wao walikuwa katika hali ya utulivu, na hata tumeona mashambulizi waliofanya yalikuwa ingeweza kusababisha madhara kwa Simba, lakini Simba walijitahidi sana kushambulia na pengine nafasi ambazo walizozipata wangezitumia vizuri. John Bocco penati ile kukosa ni kawaida ya mchezo, ingeweza kuwa matokeo mengine sasa hivi.
Lakini hapo hapo Samir, ukiangalia kwa upande wa umiliki wa mpira, tumeona Simba walimiliki kwa asilimia kubwa, asilimia 56 kama watu waliangalia vizuri, lakini janga kubwa likawepo kwenye penalti ya John Bocco. Watu walisema mpaka sasa hivi mpira bado uko angani, kwa inabidi muangalie, unaweza ukamfikia mtu yoyote. Counter, kwa upande wako unaisemaje penalti ya John Bocco, kwamba ni kosa lake kwamba ameshindwa kuifanya Simba ipate ushindi katika uwanja wa nyumbani ambao wanasema uwanja ambapo hatoki mtu, akienda pale lazima kila mtu ashinde kwao. Kwa hiyo Simba wamepoteza kushinda kwao, je, watashinda kule? Lakini tuliangalia sana sana penalti ya John Bocco.
Kiukweli huwa inatokea mchezaji hata kama uwe vizuri vipi, inatokea mtu anakosa penati. Na ukiangalia John Bocco kwa hivi karibuni amekuwa na kiwango kizuri. Ukiangalia tangu Simba ifungwe 5 na Vita, ikafungwa 5 na Al Ahly, baada ya kurudi pale Bocco ametulia. Ukiangalia ushindi wote ambao Simba amekuwa akipata, John Bocco amekuwa akichangia. Licha hivyo ameenda kwenye timu ya taifa, umeangalia magoli mawili yale yote yeye ndo kachangia. Kwa hiyo kukosa penati kwa John Bocco naweza kusema hakuja athiri sana, hususan kwake. Sawa, anajua timu inahitaji ushindi, nimekosa, lakini kutokana na kiwango cha nyuma ambacho ameonesha, basi watu hawajaweza kuongelea yani sana kwamba labda Bocco aondoke Simba au nini, lakini wameongelea kwamba Bocco kakosa penati au mpira umebaki juu, lakini naona bado wana uwezo wa kutulia na kufanya vitu vizuri zaidi. Na ukiangalia sio kwamba Bocco hata kina Cristiano Ronaldo kina Messi wanakosa hata kwenye UEFA kwenye nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea. Kwa hiyo ni pressure tu ya tunajua Bocco ni mzuri kupiga penati, hiyo haipingiki. Kwa hiyo ni pressure tu kutokana na mechi yenyewe ilivyo na mtu mwenyewe ambavyo anahitaji ushindi kwamba timu yake ishinde na yeye ni nahodha. Kwa hiyo inatokea mtu anapaisha mpira. Kwa hiyo ilitokea hivyo.
Aha.
Lakini mategemeo makubwa ni kwamba tunakwenda kucheza siku ya Jumamosi.
Tunashinda.
Naam.
Lakini katika miaka 40 hivi karibuni walikuwa wanaongelea kwamba Simba iliweza kupindua matokeo, walifungwa uwanja wa nyumbani 4, lakini wakaenda kucheza na TP Mazembe kule wakarudisha 5. Kwa hiyo kwa sasa hivi, kwa kusummarize, Je, kitu kama hicho kinaweza kikatokea ama wachezaji wa Simba wanahitaji nini zaidi?
Kwa upande wangu mimi naona kama nilivyosema mwanzo hapo awali, mpira ni mchezo wa matokeo matatu: kufungwa, kutoa sare ama kushinda. Sasa Simba inategemea na approach watakwenda nayo kule Kongo pale TP Mazembe. Kwa hapa tumeona uwezo wa kocha jinsi alivyotumia wale viungo wawili, Haruna Niyonzima pamoja na Chama, waliweza kusababisha mpaka ulizungumzia kwamba Simba ilionekana imemiliki sana mpira kwa asilimia 50 na kitu huko mbele. Sasa 56, sawa.
56.
Sasa uwezo wa wale viungo wawili kumiliki mpira uliweza kuisaidia Simba kufanya mashambulizi kwa kumiliki ule mpira. Sasa pengine approach atakayotumia kule Kongo inaweza ikasaidia pia Simba kupata matokeo mazuri.
Okay, asante. Counter kwa kifupi sana, dakika moja.
TP Mazembe kwa namna yoyote yeye anahitaji kushinda, lakini Simba anahitaji sare na kushinda. Kwa hiyo nafasi kubwa anayo Simba kwamba sare ya yeyote ya hususan ya magoli kuanzia 1-1, 2-2, 3-3 Simba anaenda. Lakini TP Mazembe hahitaji sare ya magoli, yeye anahitaji kushinda kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo Simba atakachofanya yeye, kama atafika na kushambulia, sio tu kujilinda, itamsaidia kwa sababu wana wachezaji wazuri ambao wana uwezo kule mbele wakashambulia na kufunga na kuipa pressure zaidi TP Mazembe anahitaji ushindi. Naam.
Simba wana chance kubwa sana ya kushinda ukilinganisha na TP Mazembe.
Ndio.
Okay, asante sana wachambuzi wangu Counter Rasto Mgaya pamoja na Samiri Mbaraka. Kipindi hewani kilikuwa ni Sports Vibe kinachokujia kila siku kuanzia saa 12:30 za jioni. Mtangazaji wako ni mi Happiness Mwoji. Tukutane tena siku ya kesho. Bye bye.